Sitaki kuamini kama wewe mtoto ndio ulikuwa unagonga mlango hapa usiku huu. Wewe, mimi sinaongea na wewe, alafu unanikalia kimya. Nisikilize nikwambie wewe. Mimi mwenzio nimevurugwa kuliko hivyo unavyofikiria. Alafu mbaya zaidi, sikufahamu. Sijui unapotokea, maana mtaa huu wote watoto hapa nawajua. Kwa hiyo huo upuuzi unaofanya nitakuja nikugongonde makonzi hutoamini wewe. Nataka nikuulize kwa mara ya mwisho. Wewe ndio ulikuwa unagonga mlango usiku huu? Na kwa nini ulikuwa unagonga mlango? Unataka nini wewe?
Wewe wala usijisumbue kuniuliza maswali. Sijui nimetokea wapi, unijui. Kilichonileta hapa nimekuja kukwambia kile ulichokifanya nakijua na bado hakijaisha. Na kama unahitaji amani, inabidi ufike kwenye kilinge cha Mzee Gola ili umalize kile ulichokianza. Tofauti na hivyo, hautokuja kupata amani katika maisha yako kamwe, na itakukuta jambo.
Yaani bado sijakuelewa pointi yako wewe mtoto. Unajua wewe mtoto unatafuta matatizo wewe. Yaani kitendo cha kumwamsha mtu usiku wa manane alafu unakaa unaongea upuuzi. Hivi unafikiri mimi mtoto mwenzio eh? Nitakuja nikufanyie kitu wewe, mamako atakuja analia hapa.
Ina maana unajizima data. Umesahau kilichotokea. Yaani muda mchache tu uliopita. Umesahau kama ulifanya tukio. Wewe ulifanya mauaji.
Ah, wewe. Wewe mtoto mdogo mno, nani kakwambia mimi nimefanya mauaji? Wewe umeona wapi wewe?
Ulifikiri sitojua? Nimejua. Sasa fanya haraka iwezekanavyo uje kwenye kilinge kabla hujachelewa.
Yani pesa inaondoa utu, mambo yamebadilika.
Mimi nakuelewa unachokiongea, lakini nafikiri hilo ni wenge tu, maana ile tukio ni zito. Maana hata ingekuwa mtu yoyote yule lazima limchanganye tukio kama lile. Hivyo unatakiwa utulie. Ukiendelea kujishukushuku hivyo unaweza ukajikuta unaingia kwenye matatizo zaidi. Kwa hiyo mimi hapa cha kukusii ndugu yangu, tuliza kichwa, acha wenge, utakuja kufungwa ndugu yangu.
Unajua Ludo, hata mimi mwanzo nilifikiri labda ni wenge tu. Ila nikijaribu kuvuta picha naona kabisa kuna kitu. Kwa sababu ile siku ya tukio kuna binti mimi nilikutana naye na alikuwa anazungumza vitu vya ajabu sana. Lakini sikuchukulia maanani kwa sababu nilihisi labda nimechanganyikiwa kutokana na kile ambacho kilichotokea. Sasa hiyo yote tisa, usiku wa jana mimi nimeota ndoto ya ajabu sana. Na nilivyoamka nikasikia mlango unagongwa. Nimetoka nje nikaangalia ni nani ambaye alikuwa anagonga, na mkuta mtoto mdogo kabisa. Kiasi kwamba kwa usiku ule wa manane sijui hata ametokea wapi. Nikataka kujua kwamba yule ni mtoto wa nani na anatokea wapi, na hata amekuja pale kugonga kwa niaba gani. Lakini mwisho wa siku akawa anazungumza vitu vya ajabu kiasi kwamba sijamuelewa kabisa. Ananiambia sijui habari za Mzee Gola, masuala ya kilinge. Akawa anaongea hadi lile tukio ambalo lilotokea la yule binti aliyokufa. Kiukweli amenipagawisha sana. Sasa kuna wakati najaribu kuwaza kwamba hivi ili swala inawezekana kuna watu labda wameshalifahamu. Na kama wamelifahamu basi inawezekana hii ikawa ni sehemu hatari kwangu, sio salama, muda wote naweza nikakamatwa sasa. Kwa hiyo ninapokuambia hili jambo linanichanganya, hebu jaribu kunielewa ndugu yangu. Yaani nipo katika kipindi kigumu, yaani sielewi.
Hivi ushawahi labda kukaa ukafikiria hili jambo linaweza likawa la kishirikina?
Sidhani.
Sidhani kama ni mambo ya kishirikina, kwa sababu huyu binti na huyu dogo ambaye alonifuata jana usiku wote walikuwa wapo katika hali ya kawaida tu. Kwa hiyo ni ngumu mimi kuweza kuwaza huko kwa haraka haraka. Labda mimi nafikiri inawezekana kuna watu watakuwa wamejua. Kwa mimi hapa hata kitu ambacho nilichokifikiria, nataka niende kwanza kijijini kwa bi mkubwa ili nipate nafasi ya kusikilizia. Maana kama nikiendelea kukaa hapa muda wote nahisi linaweza likanikuta jambo. Na hata hivyo kule kijijini mimi sijaenda kwa muda mrefu. Na bi mkubwa leo tu ametoka kunipigia ananiambia sijui amenitafutia binti anataka nimuoe. Kwa hiyo naweza nikajikuta nimeua ndege wengi kwa jiwe moja. Sasa mimi nafikiri kama hatutaonana tena, inawezekana hapa ndo nikawa nimeshakuaga tayari.
Basi Baridi, pia nikupe pongezi la wewe kutafutiwa mchumba na mama yako. Alafu pia hili ni jambo jema ambalo litakufanya wewe uondoke mbali na hapa, kwa sababu ukiendelea kukaa hapa unaweza ukapata matatizo.
Ni kweli mwanangu unachokisema. Na ndio maana mimi nimeona bora kwanza niingie huko kijijini.
We Judy, mwenzetu vipi? Maana umetoka ndani mkuku mkuku mpaka hapo nakuja kutapika. Haya, una shida gani?
Mama, sina shida yoyote.
Hauna shida yoyote? Hivi unajua leo unakuona sio mara ya kwanza? Leo unakuona ni mara ya tatu. Mara udai vibarafu asubuhi, mara kulala milangoni. Unajua sikuelewi? Judy, mimi ni mtu mzima. Nafahamu kila kitu kinachoendelea. Wewe utakuwa ni mjamzito.
Mama, mi sio mjamzito. Utakuwa unanifikiria vibaya mama yangu. Na mbona mi sijaonyesha dalili zozote kama mjamzito?
Yaani mimi mama yako nimekuzaa mwenyewe nikufikirie mwanangu vibaya. Eh? Unahisi mimi sielewi? Au unajua mimi sijui? Unajua unatumia gharama ngapi kukusomesha wewe? Wewe ni mjamzito. Na kama unaniambia una shida yoyote, tunatoka hapa mimi na wewe sasa hivi. Yaani mguu wako mguu wangu mpaka hospitalini kwenda kupima. Na nikigundua kama una mimba, Judy, nikijua kama ni mjamzito, hey! Nadhani balaa langu unalielewa. Tumeelewana sijui? Twende hospitali. Twende.
Samahani jirani, unaweza ukanisaidia kopo mara moja?
Sawa, hamna shida. Jirani. Jirani.
Vipi tena jirani?
Samahani jirani, kwenye kopo humu nimesahau nguo yangu ya ndani, naomba unisaidie kunipatia.
Unaweza kuniambia huko chooni ulikuwa na nani na ulikuwa unafanya nini? Ninaongea na wewe, ulikuwa unafanya nini huko chooni?
Hey, mume wangu, nilikuwa chooni naoga, nimekutana na jirani hapo, nimempa kopo.
Unanifanya mimi ni mjinga? Hivi wewe mwanamke una shida gani? Una matatizo gani katika kichwa chako? Unajua mimi nahangaika kiasi gani leo uishi vizuri, lakini bado umeona haitoshi, umeamua kuja kufanya umalaya nyumbani kwangu. Hivi ni heshima ya wapi? Wewe ni mwanamke wa aina gani ambaye usiothamini mapenzi yangu kwako? Leo unakuja bafuni, bafuni kwetu unafanya umalaya. Alafu na wewe unajifanya kidume, si ndio? Unajifanya mwanaume. Sasa ngoja leo nitakuonyesha. Unakimbia eh? Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi sikimbiwi na nahakikisha nitakukamata ili ujue kama mwanamke mtu sumu. Shenzi wewe. Jinga mmoja. Nakwambia nitakukamata, alafu nitakuonyesha kama mafuta yanapakwa mwilini au kuna sehemu nyingine yanatumika. Alafu naye mwanamke wewe leo utaniambia.
Pesa inanitesa. Money, money, pesa.
Yaani leo nakwambia, wewe mtoto unataka kunichezea. Hivi Judy, nikufanye nini? Nikufanye kitu gani nakuuliza? Yaani sio nikuue, sio nikuchinje, sio nikuchome moto. Leo usiponiambia mwenye mimba yao ni nani? Judy, hey! Majirani atanitaka ubaya, majirani atanitaka ubaya. Mimi nahangaika, nahangaika usiku na mchana mwanangu nikusomeshe. Kumbe wewe mwenzangu unafanya umalaya. Wewe mwenzangu unaenda kudaga mpaka unapata mimba sio na baba. Leo utanitajia. Twende kaniambie mwenye mimba.
Mama huyo.
Mwanangu jamani. Karibu baba.
Asante mama.
Za huko.
Uko salama tu.
Leta begi nikupokee mwanangu.
Siku nyingi sana.
Kabisa. Ngoja niweke ndani mwanangu.
Sawa, mimi niko hapo kwenye kiti na kusubiri.
Karibu sana mwanangu. Kiukweli nimefurahi kukuona. Yaani muda wote mwanangu nakupigia simu. Toka nimekwambia mwanangu natakiwa kuoa. Kama nimekukimbiza na hutaki kabisa kuja kijijini. Una nini mwanangu? Lengo lako nife kabla sijamuona mjukuu wangu eh?
Hapana mama. Tatizo lako unapenda sana kulalamika. Yaani mimi mpaka unaniona nimekuja huko kijijini ni kwa sababu nimesikia wito wako na nimesikia kilio chako. Hata mimi nimekaa, nimefikiria, nimeona kabisa kwamba ninachokifanya sio sawa. Umri umefika sasa. Hata nikitazama umri wangu haustahili kabisa mimi kuendelea kubaki peke yangu. Natakiwa nioe. Kwa hiyo maneno yako ni ya busara mama. Nimeyakubali, nimeyapokea kwa mikono miwili, niko tayari kwa ajili ya kumpokea huyo mke. Kwa hiyo kazi ni kwako mama yangu, kujiandaa na vigelegele, kujiandaa na sare ili tuweze kufanya maandalizi ya harusi.
Huyo sasa ndo gozi wangu yule nilikuwa namtaka. Kwanza mwanangu, ni umenifurahisha. Hapa kijijini wenzangu wote wameshapata wajukuu, wameozesha, ni mimi tu nilikuwa bado. Kwa kuwa umekubali mwanangu, mimi hapa sasa hivi moyo wangu mweupe mwanangu, nimefurahi, sina tu cha kukwambia.
Kiukweli hata mimi nimefurahi sana mama. Nimefurahi kwa kuona kwamba unanijali kijana wako, unanitakia mema na unahitaji waone wajukuu zako kabla hujafa. Hata mimi mwenyewe natamani iwe hivi. Lakini kuna kitu mimi nilikuwa nataka nikuulize. Maana japokuwa ni muda mrefu nimeondoka hapa kijijini, ila orodha ya mabinti wengi nawafahamu. Sasa huyo binti ni mtoto wa nani na anaitwa nani? Maana inawezekana namjua.
Usiwe na haraka mwanangu, utamjua na jina lake pia nakwambia. Kwa kuwa nimemkubali mimi mama yako, basi ujue huyo ni mke mzuri, ni mke bora, ana sifa zote ambazo anatakiwa kuwa mwanamke. Kwa hiyo usijali kabisa mwanangu, ninapoenda kukuweka ni sehemu sahihi kabisa. Kwa hiyo tulia, mwanamke utamuona.
Wewe tena nakuamini mamangu.
Mwanamke mwenyewe huyo mwanangu anakuja.
Mwanangu, umekiona chombo hicho?
Mama, mama, mauzauza, mauzauza, mbona yaishi? Sielewi, yani sielewi. Hivi mmeumbwa na moyo wa chuma mnavyomfanyia, mbona mmekosa huruma? Yeah. Maana ninayoyaona binafsi mimi nashindwa kuyasoma, maana hayaeleweki, au munataka nitoa roho? Hivi wapi nitapona kwenye hii vita ya mwanadamu? E Mungu wangu nisaidie. Oh. Pesa, pesa,